Mpaka asubuhi, mpaka asubuhi. Twende, twende Zayuni, twende, twende kwa Baba.
Twende Sayuni, twende, twende kwa Baba.
Twende, twende Zayuni, twende, twende kwa Baba.
Twende, twende Sayuni, twende, twende kwa Baba.
Twende, twende Zayuni, twende, twende kwa Baba.
Twende, twende Sayuni, twende, twende kwa Baba.
Twende, twende Sayuni, twende, twende kwa Baba.
Twende, twende Sayuni, twende, twende kwa Baba.
Ya twende, twende Sayuni, twende, twende kwa Baba.
Twende, twende Sayuni, twende, twende kwa Baba.
Vigere, gere, vigere, gere. Tura mziki.
1, 2, haleluya. Baba, ninakushukuru kwa nafasi hii. Ninashuka na kunyenyekea, ni chombo kilichovunjika machoni pako. Ninahitaji ukamilifu wako Bwana, ili kwamba nikapate kunena na watumishi wako. Nitumie kama chombo kidhaifu Bwana. Takasa kinywa changu na mawazo yangu. Kamata kila kinywa kitakachoinuka kinyume. Wacha Roho wa Bwana ukanene ndani mwangu. Fungua macho ya ndani na masikio ya ndani. Fungua hata mioyo yetu Bwana, neno hili likapate kutushika mkono na ukatusaidie Baba kulielewa zaidi, ukazidi kutupa ufunuo katika Roho, na ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba tena kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Dairi na jake Jesu kwende najo mwanwapo jicha kuoresha tukuchalomba kwa ijo ina ja Jesu niba kwa Marina irina ja Jesu niba Mlungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaimba Kitaita, ni nyimbo standard ya Kitaita. Bwana Yesu asifiwe. Inasema chukua jina la Yesu likusaidie kushikilie. Ni jina kuu huko mbinguni na wapi? Na duniani. Bwana Yesu asifiwe. Katika jina hilo tunapoliita katika maisha yetu wakati wowote tunafunguliwa, tunatakasika. Bwana Yesu asifiwe. Niko na ujumbe, na ujumbe wangu ni ujumbe wa kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Wiki hii nikiwa na mkutano na muumba wangu, nikapewa neno na nikamwambia Yesu, hili neno naona limenisaidia mahali. Ningepata kibali, nilitamka tu kama mwanadamu, ningepata kibali hili neno ningeligawanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ni neno hapo nyuma Roho alikuja akanipatia ujumbe huo huo, na katika maono yangu akanipa ufunuo wa lile neno na akanionyesha yale mambo ambayo Roho anaongea kupitia hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaenda kulihubiri leo ili kwamba nasi pia tupate kitu. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa pili, hatutafungua, nitaeleza tu. Timotheo wa pili mstari wa mlango wa 3 mstari wa 1 unasema nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Bwana Yesu asifiwe. Zitakuwa ni nyakati za hatari. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea hapo chini utapata zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nyakati hizi zinaitwa ni nyakati za hatari? Twende katika kitabu cha Ezekieli 8 Msomaji wangu nafikiri nimekuandikia vitabu vyangu. 8 mstari wa 5. Anzia hapo.
Kitabu ni Ezekieli mlango wa 8 mstari wa 5 inasema, ndipo akaniambia, mwanadamu, inua macho yako sasa uangalie upande wa kaskazini. Basi nikainua macho yangu nikaangalia upande wa kaskazini, na tazama, upande wa kaskazini wa mlango ilikuweko sanamu ile ya wivu, mahali pale pa kuingilia. Mstari wa 6. Akaniambia, mwanadamu, je, unayaona wanayoyafanya, yaani haya machukizo makubwa wanayoyafanya nyumba ya Israeli hapa, hata niende zangu mbali na patakatifu pangu? Lakini utaona tena machukizo makubwa mengine. Mstari wa 7. Akanileta hata mlango wa ua, nami nilipoangalia, tazama, pana tundu katika ukuta. Mstari wa 8. Ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu. Nami nilipotoboa, tazama, pana mlango. 9. Akaniambia, ingia uyaone machukizo makubwa wanayoyafanya hapa. Mstari wa 10. Basi nikaingia nikaona, na tazama, kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao na taswira za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli zimepingwa ukutani pande zote. Mstari wa 11. Na watu 70 wa wazee wa Israeli walikuwa wamesimama na kuzielekea, na katikati yao walisimama Yaazania mwana wa Shafani, kila mmoja ana chetezo mikononi mwake, na harufu ya moshi wa uvumba ilipaa juu. Mstari wa 12. Kisha akaniambia, mwanadamu, mmeyaona wanaoyatenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani, kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu? Maana husema, Bwana hatuoni, Bwana ameiacha nchi hii. 13. Akaniambia tena, utaona tena machukizo makubwa mengine wanayoyatenda. 14. Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana alioelekea upande wa kaskazini, na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi. 15. Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya? Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo. 16. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuweko watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kulielekea upande wa mashariki. 17. Basi akaniambia, umeyaona haya, e mwanadamu? Je, ni jambo dogo sana kwa nyumba ya Yuda
Wayafanye machukizo wanayoyafanya hapa, kwa maana wameijaza nchi hii udhalimu, tena wamerejea nyuma ili kunikasirisha, na tazama, wanaliweka tawi puani. Kwa sababu hiyo mimi nami nitatenda kwa ghadhabu, jicho langu halitaachilia, wala sitaona huruma, na wajapolia masikioni mwangu kwa sauti kuu, sitawasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kabla niendelee, kuna sanamu imetajwa hapo inaitwa Tamuz. Bwana Yesu asifiwe. Hii Tamuz wanaita kizungu ni fertility god. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa uzazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni sanamu imechongwa alafu imepewa jina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kingine pia kimetajwa hapo, sanamu ya wivu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nachambua nikitaka kujua hii sanamu ya wivu ni nini.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo Tamuzi, vile kulingana na ile picha nimeona mahali nilikuwa ninafanya uvumbuzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni sanamu ambayo imewekwa, yani imewekwa uchi wa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ikaitwa nini? Sanamu ya wivu. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia hapo. Ndipo akaniambia, mwanadamu, inua macho. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni nabii Ezekieli. Wakati alipokuwa na wale wazee, kura ilimwangukia. Bwana Yesu asifiwe. Ukianzia mwanzo, kura ikamwangukia. Bwana Yesu asifiwe. Akapata kibali machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kura hii ilipomwangukia, Roho wa Bwana akamtembelea mahali pale, akamchukua. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile unapolala katika usingizi wako, Roho akutembelee, ile roho yako na ya Roho Mtakatifu ubebe upelekwe mahali, uende uonyeshwe mambo ambayo hakuna mwenye anayeweza kuyaona. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa mmesikia mtangulizi wangu amesema nini? Amesema tuna mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiki ni chumba cha ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nani anachokiona? Yesu peke yake. Je, katika hiyo nafsi yako umebeba nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunaongeleshwa kuhusu machukizo yanayofanyika ndani ya kusanyiko. Israeli ni nani? Mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana anaongea, aliyaona tangia jadi. Ndiposa nikaanza na Timotheo wa pili 3 mstari wa kwanza. Inaongea nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiangalia katika hawa wazee wa Israeli walikuwa wanafanya mambo machafu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia wametajwa hata na wadudu. Bwana Yesu asifiwe. Katika haya yanayoendelea siku ya leo pendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wanaposema Bwana hayaoni, Mungu ni wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasema nitafunua hata kile kilicho sirini nikiweke wapi? Wazi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona ushoga kwa wachungaji, tumeona usagaji kwa wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mambo wamekuwa wakiyafanya sirini hadi sasa Bwana ameyaweka wazi. Wametambulika kwamba wanafanya nini? Huyu bishop ni wanajiita majina. Bwana Yesu asifiwe. Ni msagaji. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama karibuni tu kulikuwa na kesi. Ni bishop amechukua mchungaji wake akamlisha vitu akalala, akaenda akamfanya nini? Akamfanya msagaji. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ambayo yanafanyika sirini, lakini Bwana anasema nini? Anayaona. Bwana Yesu asifiwe. Nami ninarudi kwa mimi na wewe. Ni mangapi unayofanya katika nafsi yako ambayo mwenzako hayaoni, ambayo Kristo peke yake ndio anayaona? Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka katika kusanyiko kwa nyumba ya Bwana kuna macho yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna macho. Sasa wewe utafanya huko, labda umefanyia Malindi, umefanyia Nairobi, umefanyia wapi, lakini mtu ambaye yuko Mombasa, Bwana anamwangukia Roho Mtakatifu, anamchukua akiwa amelala, anampeleka mpaka kwa chumba cha Neema, anamwambia hivi ndivyo Neema anavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Karabu anabebwa, anapelekwa kwa chumba cha Monyo. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kuona yale Monyo anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati wewe unapotembea na kulitamka hili jina la Bwana, je, wewe unatembea vipi? Unaabudu Mungu gani wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu tunayemwabudu ana nini? Ana mikakati yake, ana sheria zake.
Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, mwanadamu, je, unayaona wanayoyafanya, yaani haya machukizo makubwa wanayofanya nyumba ya Israeli hapa, hata niende zangu mbali na patakatifu pangu, lakini utaona tena machukizo makubwa mengine. Akanileta hata mlango wa ua, nami nilipoangalia, tazama, pana tundu katika ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Katika ukuta pana nini? Pana tundu. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa toboa hapo, na alipotoboa akaona mlango, na ule mlango akaufungua. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ya rohoni. Anaongea mambo yanayofanyika sasa na ni wakati wa kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Na si mmeona mangapi yanayofanyika? Hata hivi hapo wewe mwenyewe kwa nafsi yako, ni mangapi umebeba katika nafsi yako ambayo mwenzako hawezi kuyaona? Bwana Yesu asifiwe. Mwelekezi wangu akataja chuki, akataja kiburi, akataja masengenyo, akataja na mengine mengi tu. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa ni mzigo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwako na kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Tumebeba mzigo wapendwa, na tuko hapa ndani ya hekalu la Bwana tukijifanya kwamba kana kwamba Bwana haoni, lakini Bwana anatuona hata undani wetu. Bwana Yesu asifiwe. Je, si tumwogope huyo anayeua mwili na roho? Bwana Yesu asifiwe. Huyo anayeua mwili na roho, tumwogope huyo. Kwa hivyo katika nafsi yangu nitembee nikijitakasa, na yale ninaona ni machukizo ni yaondokee. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikaingia nikaona na tazama, kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao na taswira za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli zimepigwa ukutani pande zote. Bwana Yesu asifiwe. Na watu 70 wazee wa Israeli walikuwa wamesimama na kuzielekea, na katikati yao alisimama Yaazania mwana wa Shafani, kila mmoja ana chetezo mkononi mwake, na harufu ya moshi wa uvumba ilipaa juu. Kisha akaniambia, mwanadamu, umeona wanayoyatenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani? Kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu, maana husema Bwana hatuoni, ameiacha nchi hii. Akaniambia tena, utaona tena machukizo makubwa mengine wanayoyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huko nyuma nilipokuwa ninapewa haya maandiko nilisema nilikuwa sielewi, lakini nilipolala sasa nikaambiwa twende sasa uone. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona vile watu wanafanya roho ya usagaji, roho ya ushoga, mwanaume kuoa wanawake wawili, yani yale mambo machafu machafu ambayo yanayofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninazungushwa, ninaletwa huku, nikaletwa mpaka wasanii ambao wamebobea wa huko Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Sitataja jina, lakini nikaona yale mambo walikuwa wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambiwa ni mmojawapo wanaabudu miungu yao. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa angalia, kanisa pia limetajwa linafanya machukizo kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Najua watu hawaelewi. Kuna hii roho ya masturbation. Bwana Yesu asifiwe. Labda mke wako yuko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na unaingiwa na hiyo roho, unazini na spirit. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo kujua katika ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unaabudu miungu, uabudu miungu. Ni mambo yako kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ni machukizo yanafanywa na wazee wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo Bwana, kwa nini ameyataja haya? Mungu ana sababu. Ndiposa mtumishi Benson akasema leo kama una mzigo, make sure usitoke na mzigo tena hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ipo roho ndani mwako inakuhangaisha, ni ya masengenyo, Ni kiburi, ni uchoyo, ni uzinzi, yani yote. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuache hiyo mizigo wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wapo wazee wako na mabibi zao, lakini wako na mipango za kando. Bwana Yesu asifiwe. Anatuma pesa kwa mipango ya kando. Bwana Yesu asifiwe. Yote ni mambo yanafanyika ndani ya kusanyiko. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi kitu ambacho hakiko, ni mambo ambayo tunayaona yanafanyika na yanafanyika ndani ya kusanyiko. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tende katika kitabu kingine. Ngoja kabla usome. Kwa sababu hiyo mimi nami nitatenda kwa ghadhabu, jicho langu halitaachilia wala sitaona huruma, na wajapolia masikioni mwangu kwa sauti kuu sitawasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yanatendeka haya, ndiposa mnaona sasa hivi vijana wadogo wadogo wanakufa. Roho ya kansa imetembea. Bwana Yesu asifiwe. Kansa inaua wapendwa, watu wanakufa, tena hawa young youth. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuzidi kuomba, yaani tuzidi kujitakasa wapendwa, kwa sababu ikiwa hatutaacha Bwana atafanya nini? Atatuadhibu vikali. Bwana Yesu asifiwe. Tutaungua wapendwa. Twende kwa kitabu kingine, Ufunuo wa Yohana. Umefika?
Kitabu ni Ufunuo wa Yohana 2:14. Nasema, lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki autie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. 15. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. 16. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu.
Amen.
17.
Hapo hapo 16. Nimekuandikia vitabu vyangu, tafadhali fuatilia tu. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo wewe nao unao watu wayashikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe. Upanga wa kinywa changu. Si tunafundisha kila siku, si tunafundishana kila siku. Katika hilo neno ambalo unalolisikia, yale yote ambayo unakatazwa mahali hapa, Bwana anaenda kufanya nini? Vita na wewe, vita na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kufanya vita. Sasa imagine wewe mwanadamu unafanya vita na Mungu. Si wewe ni kama hata chungu chungu ananafua anaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mkuu kushinda vyote. Anasema basi tubu. Tutubu wapendwa. Angalia nafsi yako, angalia mawazo yako, angalia mahali unaposhinda wewe, angalia mahali unapotembea, ni nini unachofanya behind the curtains. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini unachokifanya ambacho mwenzako akioni? Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukienda hotelini huwa kumewekwa toothpicks. Toothpicks ni za watu wanakula nyama. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekula sima na sukuma ama umekula sima na maragwe na unachukua toothpick. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ama wewe unatoa toothpick badala ya kutoa moja. Unajua yule ni mwanabiashara, si ndio? Ameweka kila mtu achukue moja moja moja. Wewe unachukua tatu nne, Unaingiza kwenye, naona wengine wanaweka kwa nywele. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaweka wallet. Ni vitu nimeviona. Bwana Yesu asifiwe. Si ni wizi ule? Bwana Yesu asifiwe. Uko kazini pale, unaona makalamu yamepeanwa, unachukua kalamu. Sasa kwa sababu kuna watoto wako wa shule, unaenda unachukua ngapi? Zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Si ni wizi huo? Kwa sababu bosi wako anakupatia moja, anajua moja inamaliza labda mwezi kama uandiki sana, na kaa hata zaidi ya mwezi mmoja. Wewe umechukua tatu, mbili unaletea watoto wako, unabakia na moja. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote ni machukizo mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kwa mtu kwenye biashara, amekwambia ninauza hii 500. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine atakwambia ni fixed, mwingine anakwambia bei ya kuongea. Huyu wa bei ya kuongea ameweka bargaining. Bwana Yesu asifiwe. Yule ameweka, unaona pale Kongowea unapata box imeandikwa 300, viatu 300. Wewe unaenda pale unamhangaisha yule mtu, unamhangaisha, unataka kubageni. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka yule mtu anakwazika. Bwana Yesu asifiwe. Ni tabia ndogo ndogo ambazo tunazipuzilia mbali, ambazo Bwana ananena na kusanyiko. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea kwenye biashara ama kwenye soko, tembea ukiwa na pesa. Mimi nikiwa sina pesa siendangi Kongowea, manake nitatamani huku na huku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huwa sitaki. Na nikienda ni vitunguu vyangu vimeenda pale, nanunua kitunguu na ninatoka ninaenda zangu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sitaki kwenda kukwazana na mtu anafanya biashara, amelipa tax, amelipa anaitwa nani, manispaa, anazunguka jioni, kila jioni anachukua, kuna pesa anachukua. Wewe nawe kitu ya shilingi 50 unataka ubageni mpaka uziwe shilingi 10. Yule amepata nini? Amepata nini yeye? Tukae kama watoto wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda pale tembea kitaji, kwa sababu wewe ni mtoto wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi usibageni, lakini usibageni kiasi ya kwamba umkwaze yule muuzaji. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa kitabu kingine hapo hapo, Ufunuo 13.
Kitabu ni Ufunuo 13 mstari wa 14 inasema, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Bwana Yesu asifiwe. Atawakosesha wengi. Bwana Yesu asifiwe. Atawakosesha wengi, wakubwa na tajiri na maskini. Bwana Yesu asifiwe. Anao uwezo hata wa kufanya nini? Wa kutia pumzi kwenye sanamu iongee. Bwana Yesu asifiwe. Si mmeona wachungaji yale mambo wanayofanya? Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa babangu akiwa anasema sitaki mniite mchungaji, maanake hiyo jina ni chafu. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji ambao ni wasagaji, wachungaji ambao ni mashoga, wote wako wanaitwa ni wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ni jina moja, ni jina chafu, limechafuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya yale mambo yanayofanyika, wakisema Bwana hatuoni. Wengine wana sanamu zao wanazoziabudu. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda katika kanisa, unaenda unatoa sadaka, unatoa fungu la 10, lile fungu la 10 anatoa fungu la 10 pale pale anapeleka kwa miungu yake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unabakia fukara, zote ukipata unapeleka ndani ya kusanyiko, unabakia unateseka. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo yako. Na kumbe mtu anaabudu miungu yake. Uendelee, unabakia pale pale, unarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nasikia mama mwingine akiongea kuhusu makusanyiko. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anasema, yani vile alivyokuwa anaongea, na ni Muislamu. Yaani makusanyiko yanafukuza watu kwa sababu ya michango. Yaani kila wakati ni michango hii, michango hii ambayo haieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Si tuna neema sisi hapa Bombolulu. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo linafanyika na linakuwa wazi.
Bwana Yesu asifiwe. Jipigie makofi. Tuna neema ya pekee. Kuna mahali michango inafanywa na hujui pesa inaenda wapi. Lakini hapa wewe mwana Bombolulu umesimamia karabu kooni, unataka kujua shilingi imefanyika nini, imeingia wapi. Bwana Yesu, ama vipi karabu? Nasema uongo? Kila mtu anataka kujua pesa imeingia wapi. Kuna kwingine hautajua. Bwana Yesu asifiwe. Unatuma kwa account direct. Wewe hata hujui zinatumikanga vipi ama zinafanyanga nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa Bombolulu mna neema, unatoa shilingi yako na unajua kama ni keyboard inanunuliwa unaiyo, kama ni microphone inanunuliwa unaiyo, kama ni sufuria unaiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wako na ulaghai. Wamefanya mpaka watu wa hizi dini kama yani hawa Waislamu nini, wameanza kuingilia makusanyiko kwa sababu ya tabia ambazo zinafanywa na wachungaji wanaomwabudu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ninamalizia. Hebu tusome hapo Timotheo wa pili. Hebu tusome huo mstari wa 9.
Kitabu ni Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 9 na
Mlango wa 3.
Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 9 inasema, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaenda kuwafunua nini? Wazi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona mapastors wakishikwa kwenye guest, kimekwama huko. Bwana Yesu asifiwe. Amekufia wapi? Ameenda kukufia guest. Na ni mtu ako na bibi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mojawapo ya aibu ambazo Bwana anasema ataenda kuyaweka wapi? Wazi. Bwana Yesu, yatakuwa dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Walifanya sirini, hivi sasa wanajitangaza waziwazi, sisi ni kina nani? Bwana Yesu asifiwe. Wanajisema waziwazi kwa sababu yamekwisha kuwa dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nasi tunaambiwa mimi na wewe, kila unachokifanya nyuma ya ukuta, behind the curtain, Bwana naye anaenda kukiweka wapi? Anaenda kukiweka wazi. Bwana Yesu asifiwe. Anakwenda kukuweka dhahiri. Tusome kwa mstari mwingine wa 10, Luka hapo hapo 13.
13 inasema, lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. 14. Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale wanaoabudu shetani, kuna watu ambao wako kanisani lakini wanamwabudu huyo shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wacha waendelee. Ndipo mtumishi Benson akasema, hulazimishwi kuacha. Kuacha ni hiari yako wewe mwenyewe. Hapo mstari wa huo wa mwisho unasema, bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao unajifunza kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tumefundishwa injili safi. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo ni safi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jifundishe katika hilo, ufuate hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanadanganyana wacha waendelee kufanya udanganyifu wao. Lakini wewe kwa sababu unajua unamwabudu Yesu, mchungaji wako, mtumishi wako ni nani, anamwabudu nani, Nenda katika lile analofundisha yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika mwisho utakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho utakuwa mwepesi kwa sababu umeamua kuacha mizigo yote, umwachie nani? Umwachie shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hakika wapendwa, unapotembea bila mzigo katika nafsi yako, hata maombi kuna breakthrough. Bwana Yesu asifiwe. Kuna pia na majibu ya maombi. Shetani hatakuwa na nguvu ya kukuzuia wewe, hatakuwa na nguvu ya kuzuia maombi yako, hatakuwa na nguvu ya kuzuia baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unaona yule amepata neema, yule mbona kila siku yeye ana, yani kwake kunaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa mgonjwa akiomba anapona. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kuna neema ndani mwake ambayo anatembea nayo na ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tudumishe utakatifu, tujitakase, tukatubu. Tuna neema kwa sababu tumeambiwa tutubu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna hiyo neema ya kutubu. Kwa hivyo kila wakati, saa zingine kama mwanadamu unaweza kuwa na wenzako kazini, ukaongea na ukapitiliza maneno yako, na baadaye Roho akakukumbusha kile ulichonena. Kuwa mwepesi wa kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wewe unachukua vitu ukichukulia tu hapa ni mahali ambapo nimezoeleka, hakuna bosi hupenda kitu chake kichukuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Utaitwa mwizi. Mimi nafanya na muhindi miaka nenda rudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu pale hata wewe unakiona hakina maana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kichukue sasa hivi unaitwa mwizi na unafutwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni boksi, nenda umwambie bosi, ninataka hili box. Si box unanunua hata shilingi 10, 20. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliona mtu akifutwa kazi kwa sababu ya kitu kidogo tu. Yeye amechukua tu, ameona kawaida tu, mimi niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ila si nyumba ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kiko kwa hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuwa kama mtoto wa mfalme, usihangaishwe na vitu vidogo vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa muwazi, kuwa mkweli. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika utatembea na neema katika mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mahali nimefanya kazi, nimefanya more than 15 years. I think nafikia miaka 20. Bwana Yesu asifiwe. Nilianza kule chini. Nimeona watu wakiiba, wakifutwa kazi, nikiangalia kitu kidogo. Mwende akuachi. Bwana Yesu asifiwe. Anakutoa. Kwa hivyo yale ambayo unayaona madogo madogo. Kuna wakati kulikuwa na shughuli na nikapata kibarua wakati nilikuwa nimetulia nyumbani. Nikaambiwa njoo nisaidie mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kukawa kuna shughuli ya harusi. Sasa kukawa kumetengenezwa hizi lemon. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna zile cocktails. Nakwambia waiter aliitwa tu. Yaani wale wa vibarua huwa wanaambiwa njoo msa, yaani kama kumepunguka. Alichukua tu kalimao tena. Sasa amechukulia tu ni kawaida tu. Naambia alitolewa na akaambiwa ondoka. Saa hiyo hiyo Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa yani hata yule mwenye unamsafu akuona na unakula limao. Wapendwa, kuna sheria. Kuna sheria katika kazi zingine. Usiende pale kama mfanyikazi ukajiona tu umezoeleka basi unaweza kufanya kitu chochote tu vile unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na principles zako. Hichi si changu, si changu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usifanye kitu ambacho kinakuchafua wewe kama mteule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuenende katika utakatifu, na yale ambayo tunayofundishwa kila siku mahali hapa tunayasikia kila siku. Wapendwa, Yesu anatupenda, ananena nasi kila siku, kila wakati. Ukija Alhamisi, ukija Wednesday, ukija Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Roho wa Bwana ananena tu na wewe. Hebu kaa ujikangalie, ujitafakari. Ni kipi mimi ninafanya? Ni kipi mimi nimebeba ambacho kinakuwa machukizo mbele za Bwana? Kimekuwa kama miungu ndani mwako. Yaani kila ukikaa, hata ukitaka, saa zingine unataka kufunga na kuomba, lakini unafikiria ule mzigo unashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna vile utaomba ama utafunga ukiwa umembeba mtu hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na mzigo hapa ndani.
Tena shetani anakuja sasa hivi umefunga macho, Baba, katika jina la Yesu. Unakumbuka jana uliiba. Bwana Yesu asifiwe. Anakukumbusha ile dhambi, na hivyo ndo amepata njia ya kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuwa mwepesi wa kufanya nini? Wa kuachilia na kutu. Simbarikiwe, tusimame tuombe. Baba, ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza. Nimenena Bwana yale yaliyo ya kwako Yesu. Mali nimenena ya kwangu Bwana, ukayafute katika mioyo yetu Bwana. Naomba Roho wa Bwana neno hili, wacha tukaketi tukajitafakari sisi wenyewe yale ambayo tumekuwa tukifanya Bwana, ambayo ni machukizo mbele zako Yesu. Usinyamaze kimya, tutembelee hata katika roho, utukumbushe na utukanye hata tukiwa tumelala Bwana. Tusiendelee kuyafanya machukizo mbele zako, maana Baba tunataka kuona uzima wa milele na tunataka kutembea katika utakatifu, ili Bwana tukaione neema yako ambayo ipo katika mtu anayetembea katika utakatifu. Maana tumeona watakatifu wako waliotembea na neema Bwana katika neno lako, nasi pia tunataka kutembea katika neema hizo, tukatende Baba yale ambayo yanakupendeza wewe, tukaponye wagonjwa, tukafungue waliofungwa Baba, tukasaidie wanaotuhitaji Bwana Yesu. Tutie nguvu na utusaidie katika miondoko yetu, katika kuwaza kwetu na kutenda kwetu. Roho wa Bwana ukatutangulie na ukatutawale na ukatuongoze. Neno hili wacha likapande mizizi ndani ya mioyo yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Ongezea Yesu makofi mazuri. Piga vigelegele kwa Yesu, shangwe na vigelegele kwa Yesu.